Simba msimu ambao umeanza ule ulioisha ambao wamekosa makombe karibia yote, waliwapa wachezaji wao wapya wote mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Walikuwa na maana kwamba hawawaamini kuanza msimu mpya na mikataba ya miaka miwili. Ndio maana wachezaji kama wakina Augustine Okejepha, wakina Debora Fernandes hawajapata muda mrefu kusustain katika timu. Yaani baada tu ule msimu kuisha na performance zao kutokuwa vizuri, wakaondoka. Hawakuweza tena kuendelea kwa sababu mwaka mmoja walipewa kuiaminisha uwezo kwamba mimi nina uwezo. Lakini Mpanzu kwa sababu alifeli kule Genk na kuja Simba na walimtaka kwa kiasi kikubwa, ikabidi wampe mkataba wa miaka miwili na nusu ili waweze kwamba mchezaji aweze kuamini kwamba mimi ninaaminiwa hapa na ninaweza kukaa kwa muda mrefu. Lakini vipengele vile ndio vilikuwa vinawabana Simba. Kwa hiyo scenario nzima Simba wao ndio wali delay kwenye issue hili. Mchezaji mtu ambaye anafunga goli 10, ana assist zaidi ya goli 10 pale, ashakuwa mchezaji bora kwenye ligi ile ya Kongo. Kwa hiyo kipi kinakufanya usimpe mkataba ambao unambana yeye lakini unakupa faida wewe? Kwa hiyo ni makosa ya viongozi ambao hajalitilia mkazo swala. Mpanzu kawaheshimu tu Simba, alikuwa na uwezo wa kuondoka. Mpanzu kaiheshimu Simba, kaambia sawa, mimi nitaendelea kubaki na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Na taarifa kamili, Mpanzu ni muda wote kutokea sasa ataingia katika mazoezi ya Simba kule Egypt, na yupo, ni swala tu la kwenda tu mazoezini na mpiga picha ya Simba kupiga picha zake na kuzipublish katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo kwamba watu walikuwa wanapewa kidogo, tunasema ile amsha amsha ya tumbo.
Ya, Simba na Yanga hizi bwana zinategeana kwenye mambo mengi. Kama leo Simba scenario kama hiyo imetokea.